Kwanza lazima niseme kwamba msiba huu tumeupokea kwa majonzi makubwa sana. Lawrence Mafuru tulimfahamu kwa sababu amefanya kazi mbalimbali katika taifa letu. Kwenye sekta ya fedha na uchumi atakumbukwa sana. Kwa hiyo tunamfahamu kwa hilo. La pili, Lawrence Mafuru ni katibu wa Tume ya Taifa ya Mipango. Na mimi binafsi ni mjumbe wa Tume ya Taifa ya Mipango na vile vile ni mwenyekiti wa timu kuu ya kitaalamu ya uandishi wa Dira. Lawrence Mafuru na ofisi yake ndio ambao wamekuwa wakisimamia mchakato huu, wakifanya masuala yote ya utawala, na vile vile Lawrence Mafuru kwa utaalamu wake tumenufaika na weledi na uzoefu aliokuwa nao katika masuala ya mipango, masuala ya fedha na masuala ya uchumi kwa ujumla wake. Lawrence Mafuru alikuwa ni kijana mchapakazi, kijana mwenye ujuzi wa hali ya juu sana, lakini alikuwa ni kijana ambaye hana majivuno. Wako vijana ambao kama ni wataalamu, wana sifa mbalimbali, wanaweza wakajisikia kidogo hivi na vile, lakini Lawrence Mafuru hakuwa hivyo. Wakati wote alikuwa ni mtu ambaye unaweza ukamwita, ukampigia simu, ukamtaka ushauri na akautoa ushauri ule bila kusita na kwa moyo wote. Lawrence Mafuru alikuwa mbunifu, alikuwa kijana mbunifu na alikuwa ana dira kuu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tumepata pengo katika Tume ya Taifa ya Mipango, tumepata pengo katika taifa letu, kwa sababu kwa kweli mchakato huu wa dira ulikuwa ni kipaumbele cha kwanza kabisa. Na hata alipokuwa amekwenda kwa ajili ya matibabu na siku za kwanza, muda mrefu alikuwa anaendelea vizuri, tuliwahi kuongea kwa simu, alikuwa anashiriki vikao vya kimtandao. Yote hiyo kuonyesha alikuwa ni mtu wa namna gani, aliweka mbele kazi yake. Sasa tumepata taarifa kwamba siku chache zilizopita hali ilibadilika ghafla. Kwa hiyo nasi tumepata mshtuko kwa sababu tulipata taarifa alikuwa anaendelea vizuri na tulikuwa na matumaini kwamba atarejea ili tuendelee kuchota kutoka kwenye weledi wake kwenye kazi hii ya dira. Kwa hiyo tumepata pengo kubwa. Napenda nichukue fursa hii kutoa pole za dhati kabisa kwa mke wake Noela, kwa watoto wao, kwa wazazi wake Lawrence Mafuru ambao ninaamini hivi sasa roho zao zimeinama sana. Lakini tunaombea faraja ya Mwenyezi Mungu. Tunaomba sote tukumbuke kwamba vitabu vyote vitakatifu vinasema kila nafsi itaonja mauti na labda ndio njia ya kwenda kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo tunamwombea Lawrence Mafuru pumziko la amani. Kwanza kabisa cha kujifunza kwa Lawrence Mafuru ni uaminifu wake kwa taifa letu. Alikuwa kijana ambaye alikuwa mwaminifu kwa taifa. Kwa hiyo aliutumia weledi wake wote kuchangia maendeleo ya taifa letu. Lawrence Mafuru alikuwa mwadilifu, kijana mwadilifu. Kwa hiyo watumishi wa umma wanayo fursa nzuri ya kumfahamu Lawrence Mafuru hata akiwa ameondoka na kufuata katika hatua zake. Sisi kwenye timu kuu ya kitaalamu ya uandishi wa Dira ametuachia ukweli kwamba dira ilikuwa ndio kipaumbele chake namba moja. Dira ilikuwa ni matamanio yake kuona kwamba inakamilika, inakamilika vizuri na inasheheni weledi. Kwa hiyo tunayo ya kujifunza na tunaamini kwamba kupitia kazi ambayo ameifanya na ambayo ametuachia, sisi tutaendelea kumuona Lawrence Mafuru katika kazi hii na katika ujenzi wa taifa letu kwa ujumla.
Nilimfahamu Mafuru toka tuko chuoni. Alikuwa mbele yangu kidogo, lakini tulikuwa naye chuoni. Kwa hiyo alikuwa ni rafiki tangu wakati tunasoma. Na baada ya hapo kila mmoja alikwenda kwenye majukumu ya kikazi, lakini tulikuja kukutana tena katika majukumu ya kikazi tukitumikia umma wa Tanzania kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ni rafiki lakini ni mtumishi mwenzangu katika utumishi wa umma. Kwa hiyo nimepokea kwa mshtuko mkubwa na huzuni kutokana na kwamba sasa tumeondokewa na rafiki, lakini taifa limeondokewa na mtumishi mtaalamu mkubwa katika eneo lake. Kwa kwetu sisi marafiki zake ni huzuni kubwa na ni hasara, lakini tunajua pia kwa taifa ambalo alikuwa anatumikia ni hasara Kubwa zaidi. Lakini tunafahamu kwamba kazi yake imekamilika, na sisi wanadamu ambao tumeumbwa na Mungu, wakati unafika ambapo Mungu anaruhusu haya yaweze kutokea. Tunaamini kwamba Mungu ameruhusu hili kwa rafiki yetu Lawrence Mafuru, na kila mmoja itafika wakati wake. Lakini kwa tunamtukuza Mungu katika hata hili ambalo limetokea. Tunashukuru kwa yote na tunaamini kwamba Mungu ataendelea kuwa faraja kwa familia, kwa marafiki, lakini kwa taifa. Lakini pia mimi binafsi ningependa kumpa pole Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiyo mkuu na mwenyekiti wa Tume ya Mipango nchini kwetu, ambapo Lawrence Mafuru yeye ni katibu mtendaji. Kwa hiyo uongozi mzima wa ofisi ile tunawapa pole, na kwa kweli tuko pamoja nao na tuko pamoja na Watanzania wote kuhakikisha kwamba tunasherehekea maisha ya mtu ambaye ametumikia taifa kwa moyo, lakini kwa utaalamu mkubwa sana. Hivyo maisha yake yamekuwa mfano kwa wengi. Kwa hiyo tunasherehekea maisha yake, lakini pia kwa familia yake tunawapa pole kwa msiba huu. Lakini pia tunawapa pongezi kwa namna ambavyo wamemtunza na kumhudumia mpaka dakika ya mwisho. Haya mengine yote ni mapenzi ya Mungu, lakini tunaamini kwamba familia imefanya jukumu lake kubwa sana ikishirikiana pamoja na ofisi yake na serikali kwa ujumla. Hiyo tunashukuru. Mimi naitwa Jim Yonazi, ni katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Jambo moja ambalo nimejifunza kwa Lawrence, mambo mawili. Moja ni kutokata tamaa. Lawrence ni mtu ambaye amepitia mambo mengi, lakini Lawrence hakuwahi kukata tamaa. Lakini jambo lingine la pili ni kufanya jambo kwa utimilifu, excellence. Lawrence ni mtu ambaye alikuwa anaamini na kufanya mambo yake kwa umakini, lakini kwa utimilifu. Yani alikuwa anafanya mambo excellently. Kwa hiyo naamini kwamba haya mambo mawili nimejifunza kwake, na naamini kwamba watu wengi pia watakuwa wamejifunza kwa Lawrence kupitia maisha yake.